Yote ambayo yanazungumzwa yanasalia kuwa ni maneno yenye lengo maksusi kwa ajili ya kutupotezea utulivu wetu, kutupotezea focus yetu. Na bahati mbaya ama nzuri ni taarifa ambazo zimekuwa zikiwachanganya wanasimba, kwa sababu ni kama kutia petroli kwenye moto unaowaka. Bado watu moto unawaka baada ya kufungwa, kwa hiyo wamekuwa wakitusukumia taarifa nyingi ili moto ushike kasi yake. Kwa hiyo niwaambie wanasimba wawe watulivu, watuamini viongozi. Tunafanya tathmini ya kuona ya kwamba wapi tumekosea ili tufanye maamuzi sahihi. Tupo katikati ya mapambano, huwezi kufanya maamuzi kwa namna ambavyo unafikiria unaweza ukafanya maamuzi. Ukisimamisha kwa mfano wachezaji 10, 12, 10 na ngapi, wakati juma ngapi una mechi na wakati huo huo huna taarifa sahihi, pengine ni hisia tu zimekujia. Kwa hiyo wawaache viongozi ama watu waache viongozi, na Simba ina viongozi waadilifu sana, ina viongozi makini wa mpira ambao wataifanya kazi yao kwa ufasaha kwa maslahi ya Simba Sports Club. Mengine yote wajitahidi kuyapuuzia, wajitahidi kuachana nayo, waangalie zaidi tuna bounce back vipi kuelekea mechi yetu tarehe 9. Hali itakuwa mbaya zaidi kama tutapoteza na mchezo wa tarehe 9, lakini hali itaendelea kuwa sawa kama tutaendelea kushinda kama ambavyo tumekuwa tukishinda siku zote. Tutulie, kila kitu kitakaa sawa. Tusikubali kujipotezea malengo. Kibaya zaidi ni kupoteza malengo. Kupoteza mchezo ni swala la kawaida kwenye football, lakini kupoteza malengo ya msimu mzima, tena mwanzoni mwa msimu, hiyo ndio kitu mbaya zaidi ambayo wanasimba hatupaswi kufikia huko.